Kuna swala moja nilisahau hapa, nilikumbushwa au nilikuwa nataka kulisema, suala la kielimu, masala ya ndoa, hasa kuwaozesha watoto. Nasema kuwaozesha watoto kwa maana kwamba mathalan wewe una binti yako bado ni mwanafunzi, yuko skuli, labda yuko form 5, form 6, yuko chuo, au pia bado pengine hajakuwa binti wa kisawasawa, hajakamilika, pengine hasomi, ana maudhuru fulani. Amekuja mtu kumposa, ataka kumuoa. Katika sheria ya Kiislamu watu siku hizi wanachokifanya, ataambiwa mtu, umetoa posa, subiri baada ya miaka 4 uje tutakuozesha. Katika sheria ya Kiislamu imeweka utaratibu upo, mnaweza mkawaozesha watoto wenu kwa masharti na mkataba, ili huyu unayemwozesha apate wasaa wa kuingia nyumbani kwako, kwa sababu mke wako, mama yule mtoto tayari atakuwa ni mama mkwe wake. Anaweza kukaa na yule binti akamuona, kwa sababu tayari ni mkewe. Lakini ukamwambia hapana, hatukukabidhi wewe kwenda naye nyumbani, kwa sababu huyu bado ni mwanafunzi, atakiwa asome, amalize masomo, au huyu ni mgonjwa, atakiwa atibiwe kwanza mpaka apone. Muozeshe, ni mke wake, lakini kwa mkataba, na jambo hilo linafaa. Mtume swalla sallam alimuoa Bibi Aisha, masoma kwenye sira, alimuoa Bibi Aisha akiwa na miaka 7, akamuingilia Madina akiwa na miaka 9. Nini ile? Sheikh bin Uthaymeen maelezo haya ameyataja katika Ash-Sharh al-Mumti' juzuu ya 12 ukurasa wa 194. Hebu rejeeni mkayasome haya mambo. Kinyume cha hivyo, huyu amependana na huyu, acha subiri kwanza amalize shule, watakaa huko, watachati, watakutana bichi, watakutana wapi, mara binti katiwa mimba, mara siku na hivi, yani kuna mafasidi mengi, uharibifu mwingi ambao ulikuwa wewe wauweza kuuzuia kisheria. Mmenielewa?